Hatukuwa watu. Bible inatuita a chosen generation. Hatukuwa watu, by the way. Hatukuwa anything in this world. But the Bible says we are the chosen generation. The chosen generation. The chosen generation. The one that are chosen by Jesus. Anawaambia mitume, you are not the one who chose me. I am the one who chose you. And have chose you. Tusome pamoja. But you are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. I am not walking in darkness. I am walking in his marvelous light. Why? Because, kwa nini? Kwa sababu amenichagua. Na kwa sababu amenichagua na akanitoa na akanifanya. Umesikia? Amenichagua, akanifanya na akanitoa. Alinichagua kati ya walevi wengi, kati ya washarati wengi, kati ya maskini wengi, kati ya wengi waliolaaniwa. Akaning'oa. Akaniambia, wewe hautakaa ndani ya hizo laana. Alinichagua. Aliponing'oa ndani yao, akanifanya chombo chake, akanifanya tajiri, akanipa amani, akanifanya mkubwa mahali nafanya kazi, akaibariki kazi ya mikono yangu, akanifungulia milango, akanifanya, kisha akanitoa. Licha anatembea na wenye wako ndani ya giza, si yuko na wao. Nikikula githeri na wao, si yuko na wao. Nikiendesha Toyota Corolla na wao, si yuko na wao. Tukiishi plot moja na wao, si yuko na wao. Waisrael wakati siku ya Passover ilipofika, Egypt yote ilikuwa na giza, lakini nyumba zao ilikuwa na light. Kwa sababu Mungu aliwatoa, walikuwa nchi moja, all of them they are in one country. Hii nyumba iko na stima imekufa, na hii nyumba ni mchana, kwa sababu alitutoa. So ukiniona nikisifu usianze kusema, leo man of God, what is it? Leo hata hana mpangilio. Hata angetuambia tuimbe tensa rohoni, tuimbe kama tumetulia. Hiyo ni sawa, lakini leo hakuna ustaarabu. Leo mimi najua alinifanya. Alinichagua, akanifanya na akanitoa. Alinichagua, akanifanya, akanitoa. Alinichagua, akanifanya, akanitoa. He has chosen me and make me and remove me out of it, out of darkness. And today I'm enjoying the marvelous light, the marvelous light, the marvelous light. I am the light of the world. All nations are after me. They follow me. What I do, the nation does. Because I am the light of the nations. I am the light of the nation. I am the light of the nations. I am the light of the nations. Hallelujah. Geukia jirani yako mwambie, si leo sina aibu. Leo ninamtukuza. Kama sio damu ya mwana kondoo ilikuonekea, ungekuwa wapi leo? Ungezikwa zamani. Who is Jesus? So ukiona tukidance kwa huyu Yesu, ukiona hatuzeeki, tumekataa kuzeeka, ndio mifupa iendelee kumuimbia. Tunajua mahali ametutoa. Hatukuwa wazuri, tulikuwa sura mbaya sana. Kwanza mimi silikuwa sura mbaya sana. Mtu mweusi hana kitu. Can you imagine? Mtu mweusi mwenye hana chochote, Nikicheka unaniambia brother pole, what is it? Kwa sababu hakuna kitu mbaya kama mtu mweusi ambaye ameonewa. Wale wandugu mko hapa weusi, amini Mungu upate kitu. Niliuliza wasichana wote walinikataa. Can you imagine? Wasichana walinikataa sana. Hata huyu wakati alinikubali nilifikiria alinihurumia. Lakini Yesu alinisaidia. Nasema Yesu Mwokozi amenisaidia. So ukiona saa zingine tukifanya vitu ambazo ziko out of this world, we know where we came from. Hallelujah. Hallelujah. You know, I see you and I remember those days. I remember your mom. Tukikutana pale kwa duka, tukiomba, tulikuwa tunatoka kwenda kufanya kazi ya hawking, ya kuuza socks. Alafu tunapita hapo karibu na duka na tunaambia watoto wangu mko wapi? Muingie hapa, tunaingia tuko watatu. Alafu tukimaliza anawekelea bag zetu mikono, anaiombea. Nimeona mnafanya nikumbuke vitu mingi sana. Yesu ni Bwana. Sijui leo tunasherehekea Jesus Day. Tunasherehekea Jesus Day. Leo tunasherehekea mwanaume ambaye ameingia kwa kaburi. Wakamngoja akasema, kaburi, what are you talking about? Do you know me? Bible inasema kwamba alipeana roho yake, hakuuawa. Alipeana. Hakuna mtu ana uwezo wa kumuua. I have a friend, rafiki yangu, the man anasema hakuna mtu ana uwezo wa kunitoa uhai kama mimi sijaamua kupeana. Shetani akasikia hayo maneno. Jamaa akaanza kutafutwa na kutafutwa na watu, akatafutwa mpaka na government yake, akatafutwa, akapeanwa jina yake kwa boda zote, akapeanwa kila mahali, akatafutwa mpaka kwake kwa nyumba. Watu wanakuja kwake, wanakutana na yeye, wanaambia tunataka Gwajima. Anaambia huyu mnataka Gwajima? Sawa, yuko hapa ndani. Wanaingia ndani, anapita, anatoka nje, anaingia gari yake, anaenda, anawaacha kwa nyumba, na wamekutana naye kwa mlango. Sio story, ni true story ambayo ni ya ukweli. Anakutana na wengine, anaambia tunataka kumaliza huyu, wapi huyu mtu? Anaambia habari yenu, mnamtaka yeye? Yeye yuko. Tumeambiwa yuko hapa. Akasema yuko. Yuko. Tumeambiwa, akasema tafuteni yeye. Wakatafuta, akasema mwambie huyo boss wako leo wako na bahati, na ni yeye ndiye anaambiwa. Na wako na mpaka picha yake. Wako na mpaka picha yake. Yesu asipokukupeana na wewe usipojipeana, hakuna mtu atakutoa. Hakuna mauti juu ya maisha yako. I don't like your amen. I say hakuna mauti juu ya maisha yako. Hakuna mauti katika maisha yako, kwa sababu yule tunayemfuata ameshinda mauti. Kama Yesu ameshinda mauti, why are you allowing the spirit of death to dominate your mind? Unakubaliana na roho ya mauti ikuchanganye, ikushike, ikwambie hauendi mahali? No, utaishi. Nasema utaishi. Nasema utaishi. Hallelujah. So today we are celebrating Resurrection Sunday. Sio nyota ya mashariki. Tunasherehekea Yesu aliyekufa na akafufuka. Alisema after 3 days. After how many days? 3 days nitafufuka. Amen. Hebu tuone Matthew chapter 27. Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua vazi lile lake, lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Walipokuwa wakitoka, wakamuona mtu Mkirene, jina lake Simoni, huyo wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Wakamshurutisha abebe msalaba wa Yesu. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, olodua. Lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walichanganya Ile divine na nyongo. Baada ya kumdhihaki, wakamtemea mate, wakafua vazi lake. Sasa alikuwa uchi. Kisha wakachukua ile divai wakachanganya na nyongo. Nyongo inamaanisha kuna kitu imekufa. Kuna mnyama ilikufa ikatolewa nyongo ndio ikachanganywa. Nyongo ni ile acid kali sana ambayo iko kwenye, imeshikana na emwenywa liver, ambao ukikula chakula yote saa zile unakula hiyo, kuna vile Mungu ameifanya hiyo nyongo inaingia kwa chakula, inasiaga, inakula hata mawe, inakula hata mifupa. Ndio ukimeza kitu kibahati mbaya bila kutafuna, ikifika kwa tumbo nyongo inaimaliza na inakuwa damu na inakuwa nyama. Na ile kitu inameesha nyongo, sijui ni Mungu anajua na madaktari wakigesi pia, kwa sababu hawana uhakika. So wakachanganya wakampatia, lakini yeye akakataa. Mimi sitoi kazi ya madaktari, sileti chini, ninaongea tu vile. Kuna vitu zingine hata ukielezea, nimekaa na madaktari, vitu zingine nauliza, wananiambia we are just imagining. Kwa sababu nimeuliza moja, ni nini inameesha nywele? Akasema sijui kuna chemical. What do you think? What, chemical? Chemical ni kusema nini? Ati kuna ka chemical, sijui kuna nini, kuna sijui mbinu, kuna sijui nini. Yaani akaniletea kitu hakuna. Nikamwambia nyamaza, hakuna kitu unaniambia, umekosa kabisa. Kuna vitu ziko juu. Biblia inasema kwamba mawazo ya Mungu ni mbali sana na ya mtu. Alafu ujinga ya Mungu ni kama ndio mwerevu ya mwanadamu. You can imagine ile kitu Mungu anasema ajui, ndio mwanadamu yule tunaita Professor Anyang' Nyong'o. Walipokwisha kumsulubisha, waligawana mavazi yake kwa kupiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Walichukua vazi lake wakaipigia kura. Wakaketi wakamlinda huko. Mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ndiye Yesu mfalme wa Wayahudi. Waliweka mashtaka kwa sababu walisema kwamba alikuja kusema kwamba yeye ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo one of the things ambayo ilikuwa inafanya auawe, mashtaka kubwa ni ya kwamba alijisema yeye ni mfalme wa Wayahudi, na sio yeye alisema, hawa walisema, na ni ukweli ni ya kwamba yeye ndiye alikuwa mfalme wao na mfalme wa falme. Praise God. I said praise God. Ehe. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja na wanyang'anyi wawili wakora pamoja katika mkono, moja katika mkono wake wa kulia na moja katika mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Sikiza, kwa sababu walikuwa wanafuatilia haya mahubiri yote ya Yesu. Walipoona akiwa amesulubishwa, wakatikiza wakasema, jameni, dunia hii sasa. Angalia, huyu alikuwa anasema kwamba ati atamaliza hekalu ati na siku tatu na si ujiokoe kwa msalaba kwanza, kabla utuambie vile utafanya muujiza wa kujenga nyumba. Kwani nyumba itamea? Kitu ilijengwa kwa miaka 40 na Solomon, unatuambia unajenga in 3 days. Sasa angalia ujinga wa mwanadamu mahali inafikia. Yesu alikuwa anaongea masuala mazito ya rohoni ya kwamba hii mwili ni hekalu na itavunjika na itajengwa after 3 days. In other words, nitakufa na nitafufuka.
Lakini hawa wana prefer, wanasema kwamba tunajua wewe ni kichwa yako haifanyi. Unatuambia ati utajenga hekalu in 3 days. Na Solomon alijenga 40 years. Miaka 40 na 3 days. Sasa jiokoe, jiteremshe kwa msalaba. Hawajajua ya kwamba mwana wa Mungu hana uwezo ya kujenga chochote kwa njia yoyote ile bila kusaidiwa na mtu. Anaweza jenga maisha yako in one day. I don't like your amen. Anaweza jenga maisha yako in one day. Anaweza badilisha historia yako na jina yako enye hakuna mtu wa jamii yako anajua, na anakupatia another new name in a day. Ana uwezo. Anaweza kukufanya chombo chake. Ukute tu kwa magazeti, director. Ha? Nani huyo? Kwani wanawasha macho. Wanasema ati aje. Let me tell you, Mungu anaweza shangaza watu. Nasema Mungu anaweza shangaza watu. Siku moja tulikuwa hapa hii stadium. Narok Stadium imejaa. Narok Stadium imejaa kila mahali. Wakubwa na wadogo wako. Marafiki na maadui wote wamekaa. Kila mtu amekaa hapo. The deputy president akasimama. Akasema, Kisotu huyu mtoto wenu ndiye anafukuzanga mashetani huko State House. Yeye ndiye anakuanga huko. Kwa hivyo chochote inahusiana na mashetani huko, yeye ndiye ako in charge. Watu wengine wakasema, Kisotu mgani? Wanajua sio mimi, kwa sababu hakuna muujiza itawahi fanyika mimi nikae chini nifanye kazi kwa ikulu ya rais. Hakuna miracle. Kwa sababu mimi si mwanasiasa, mimi si mtaaluma, mimi si professional wa masuala za elimu, masuala za siasa, masuala za afya. Mimi tu ni ndugu kutoka Narok. Alikuwa anauza socks. Alikuwa watchman. Alikuwa caretaker. Alikuwa amekataliwa na wasichana wote. Karibu nipitishe miaka ya kuoa kwa sababu ya kukataliwa. Na kwa sababu sikupata nafasi ya kusoma, lazima ningeoa haraka. Juu nisipooa haraka nafanya kazi gani nyingine? Kama hujasoma kazi ni mbili, kuzaa na kufanya kazi. Sasa nilikuwa nachelewa. Unajua unachelewa kuwa busy doing other things. So ni nini nilikuwa inanichelewesha mimi? Mashetani. Lakini Mungu anaweza badilisha jina yako na one day. Sijui ninaongea na nani asubuhi ya leo. Yesu anaweza jenga maisha yako in one day. Nasema anaweza jenga maisha yako in one day. Watoto wako wote waajiriwe. Mwingine akuletee bwana afanye harusi. Mwingine ajenge boma, mwingine ajenge ranch, mwingine anunue gari, mwingine akununulie yako. Kwa asubuhi moja watu wanakuja kwako wanafikiria kuna wageni. Hakuna mgeni, ni wewe na watoto yako. Kila mtu amepake yake. Some of you nasema kwamba hao. Yesu alisema, I will destroy this house. After 3 days, I'll build it. Kwa nini watu wasiamini Mungu ya kwamba anaweza badilisha maisha yao in a day? Why? Mbona tunaona Mungu kama hana uwezo ya kusababisha chochote enye babu yako hajawahi kuwa nayo, baba yako hajawahi kuwa nayo, aikusanye yote akupatie in one day? Kwa nini tunaamini engishona eng'eng'unye? Wewe meme sikuje. Si Mungu anaweza kukupatia Agnes one day, akubadilishie mashida yako yote. One day. One day. One day.
Na leo tunaposherehekea Yesu, tunaposherehekea ufufuo, tunasherehekea uwezo wa Mungu ambayo inaweza badilisha maisha yako in a second. Mili, unajua Mungu anaweza kukushangaza. Wacha vile unasemanga amekushangaza. Akushangaze tu asubuhi moja unipigie simu. Nimepasa, pastor, nimeshindwa kuongea. Nini nini? Unajaribu kusema gari, unasema umesimamisha Range Rover hapo nje yako. Mili, hebu niangalie. Mungu ana uwezo. Kuna vitu Mungu anaweza kufanyia, unajaribu kuongea na kataa kutoka kwa mdomo. Unaanza ga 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 ga. Umeongoja mtoto miaka yote hauna. Unaenda kwa daktari anakuambia iko mapacha tatu. 3 mapacha. Unaanza kigugumizi. Kwa sababu the big problem we have is that tunafikiria Mungu anafanya kwa mpango yetu vile tunafanyanga. You know, God can just Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati unajua mimi niko na diploma. Yeah? Na hii diploma yangu ni ya social worker ama ni social service? Social work. Ama diploma yangu ni agriculture. Sasa unakuwa ukifuatafuata na watu ya agriculture uone kama watakuajiri. Nani amekwambia Mungu ana shughuli sana na hiyo diploma yako? Wewe muamini. Anaweza kukupatia kazi kwa chemist na diploma ya agriculture. Ama anaweza kukupatia farm ya ng'ombe na diploma ya pharmacy ya kupeana dawa. Panua mawazo yako. Angalia Mungu ya kwamba ana uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa kile ulicho nacho. Alimwambia Musa, what do you have? Musa alikuwa na fimbo. Alikuwa na nini? Na fimbo. Alikuwa na fimbo. Alikuwa na fimbo. Hakuwa na kitu kingine, na hiyo ndio Mungu alitumia kubadilisha maisha yake. Amen. What's your name? Yeah? Saitoti nani? Saitoti who? We? Koilel. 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 Unajua Mungu anaweza kubadilisha maisha yako bila vile unafikiria. Ukiamini Mungu, uamini tu Mungu na usiwe na kitu kingine kando na Mungu. Mko sisters? Mnajuana? You are sisters. Oh really? Mnafanana? Nani mkubwa? Wewe, anakaa huyu. Ama amekula sana. Bwana asifiwe sana. Nyosha mkono sema nitakuamini Yesu. Wangapi wanaamini ya kwamba after to this prayer, ibada ya leo ya sherehe ya Pasaka, before Sunday unarudi hapa ukiwa mtu tofauti, sio vile uko leo. Yeah? Do you believe that? Do you believe ya kwamba Mungu anaweza kukutana na wewe sale na on Sunday ukuje hapa na Corolla uniambia kabla ibada ianze, daddy dedicate kitu? Na wengine hapa yani before hiyo siku ifike unaletewa funguo ya nyumba yenye imemalizika kujengwa. Kwani unafikiri Mungu hawezani na hiyo? Shika mtu masikio, mwambie shida yako unafikiria Mungu anaenda na mpango yako. Shika masikio na ufurute, mwambie nyanyua aerial. Mwambie nyanyua aerial ndugu. Shika huyo mzee, mwambie nyanyua, lakini bibi yake yako hapa chunga. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, nitamwamini huyu aliyevunja hekalu na akajenga baada ya siku tatu.
Ana uwezo ya kutengeneza maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Si unaamini ya kwamba anaweza fanya hivyo? Amen. I said amen. I said amen. Yeah. Bosi yako anaweza kuja asubuhi akwambie, Peter, hii barua ni yako. Unasoma barua, unashikwa na kigugumizi. Unaweza rukishwa job group 3. Urukishwe, utoke kutoka K uende gani? Hiyo iko juu baada ya namba 3. Just trust God. And that's my message today. That's my message today.